Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Viongozi wa dini nchini wametakiwa kuhamasisha waumini wao kujitolea kuchangia damu salama kwenye vituo vya afya na maeneo yanayopangwa kwa ajili ya zoezi hilo, hali itakayowezesha kuokoa maisha ya wahitaji wa kuongezewa damu. Hayo yamebainishwa Julai 27 na mganga mkuu wa mkoa wa Pwani, Dr. Yudas Ndungile, wakati wa hafla ya kutoa vyeti kwa wahitimu wa mafunzo ya awali ya usalama barabarani yaliyoandaliwa na asasi isiyokuwa ya kiserikali ya APEC.
Ni mdau mkubwa sana katika swala zima la matumizi ya damu pamoja na uchangiaji wa damu. Kama tunavyofahamu kwamba damu sio bidhaa inayotengenezwa, ni bidhaa inayotoka kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Lakini tunao makundi yenye uhitaji wa damu hapa nchini. Kwa mfano akina mama wajawazito, watoto chini ya miaka 5, wagonjwa wa saratani, lakini zaidi ni haya majeruhi. Majeruhi wanahitaji sana damu, na hapa sasa ndio msingi wa mimi kuja kwenye haya mafunzo ya usalama barabarani.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa asasi ya APEC Respicious Timanywa alisema kuwa lengo la mafunzo hayo ni kuwapa uelewa viongozi hao wa dini ili wawe mabalozi wazuri na kuhamasisha waumini wao juu ya kutambua umuhimu wa usalama barabarani.
Lengo la kutoa mafunzo ya usalama barabarani kwa viongozi wa dini ni nini? Kwanza ni kuwapanga hawa viongozi wa dini wawe mabalozi wa kuhubiri usalama barabarani katika makanisa yao. Lakini pili ni baada ya ajali hizi kuwa nyingi ambazo zimeua Watanzania wasiokuwa na hatia. Sasa kama viongozi wa dini, wateja wao ambao ni waumini wanapungua. Kwa maana hiyo, niombe kusema niwashukuru sana hawa viongozi wa dini ambao wametualika tuweze kuendesha mafunzo haya.
Naye mchungaji mwenyeji wa kanisa hilo Emmanuel Muhina amesema kuwa mafunzo hayo ni mara ya pili kufanyika na kwamba yatasaidia mapambano juu ya kupunguza ajali za barabarani mkoani Pwani.
Katika makanisa yetu pamoja na kwenye jamii pia, kwa sababu ya jamii. Na kwa hiyo ni kwamba italeta ufanisi mzuri kupunguza vifo na ajali zembe katika mkoa wetu wa Pwani.